Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma na diwani wa kata ya Makambini, Mheshimiwa Ally Reuben Mwafongo afanya mkutano na wananchi wa kata ya Makambini ili kutatua kero za wananchi wake pamoja na kujadili maendeleo ya kata yao. Akiongozana na baadhi ya madiwani wa mji wa Tunduma, Mheshimiwa Ally Mwafongo amekutana na wananchi wake ili kujadili mambo mbalimbali kuhusu maendeleo ya kata hiyo, kubwa likiwa ni kuhusu kubadilishwa kwa matumizi ya eneo lililotengwa kwa ajili ya kujengwa kwa kituo cha mabasi na badala yake ijengwe shule ikiwa ni agizo la mkuu wa wilaya. Mheshimiwa diwani ameanza kwa kufafanua machache ya mipango ya serikali katika kuhakikisha inaanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata hii. Nao wananchi wa kata ya Makambini waonyesha hisia zao kwa kusema wanayoyataka katika kata yao na kusema kuwa mkuu wa wilaya asiwaamulie, awaache wafanye wanachohitaji katika kata yao, wakitaka eneo hilo lijengwe kituo cha mabasi.
Ninaweza kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kutupa kibali kukanyaga kwenye kata hii ya Makambini kama viongozi kabisa. Nipende kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha asubuhi hii ya leo kukanyaga katika kata hii ya Makambini, si kwa bahati mbaya, ni kwa bahati nzuri, ni Mungu amependa iwe hivyo. Wote tuseme amen. Sintakuwa na maneno mengi sana, maana mkutano huu ni wa diwani. Kwa majina ninaitwa Kulwa Hitina Mwandenga, ni mwenyekiti mtaa wa Sogea, pia ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Tunduma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Niwaombe wana wa Makambini, siku hii ya leo unaweza ukaiona kwamba ni siku ya bahati mbaya, kumbe ni siku nzuri ambayo Mungu ameweza kuiwasilisha kwamba ni nini kifanyika katika siku hii ya leo kwa wananchi wa Makambini. Nitaenda kuzungumza maneno tofauti yanayolingana na uwepo uliopo katika kata ya Makambini, hususan mji mzima wa Tunduma. Mji mzima wa Tunduma una masikitiko makubwa ambayo una misiba tofauti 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 kwa kina mama, kwa kina baba, kwa vijana. Wanasema ukiona mwenzio amefiwa, kunakuwa kuna magurupu matatu. Mwingine anamcheka, mwingine analia anaomboleza pamoja naye, mwingine anaimba nyimbo. Unaweza ukaimba leo, unaweza ukacheka leo. Waswahili wanasema shimo unalochimba utatumbukia mwenyewe. Unaweza ukafurahia wamama wanaponyanyasika siku hii ya leo, ni kwa sababu sio wa kwako. Unaweza ukafurahia kijana anaponyanyaswa mitaani kwa sababu sio wewe. Umepewa lungu na mtu ambaye ni muhamiaji, sio mwenyeji.
Wote alikuwa anamaanisha kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, hata kama amesema kula kande, mwingine ugali, lakini maana yake ni kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi mwenyewe. Kwa heshima hii nimkaribishe Mheshimiwa diwani viti maalum na yeye ajitambulishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Niseme niliyeko mbele yenu ni diwani viti maalum, natokea kata ya Majengo, pia kata hii inanihusu. Lakini nipende kusema masikitiko tulionayo, kila mmoja awe na huzuni ndani ya moyo. Haya tunayoyapitia sio kwa kupenda kwetu, mlitupa ridhaa tuiongoze kata ya Makambini na pia Tunduma nzima. Tumeshika dola kama wanachadema, lakini kuna watu wenye mioyo kwa nini, na msiwe na kwa nini. Kwa kuwa mmetupa ridhaa, muangalie yale tutakayoyafanya. Ndugu zangu, Maumivu tulionayo sisi sote, hakuna mwenye hana maumivu. Hata mngejikaza, lakini bado mizani haijatua sehemu moja, wote tunayumba. Kwa hiyo mkubaliane na haya yote. Nasema nimekaa kwenye mizani na imetua, aseme ni nani? Sisi sote tuko katika wakati mgumu, mizani haijatua sehemu, wote tunayumba. Kwa hiyo tukubaliane na matokeo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maumivu tulionayo sisi sote yanatukuta. Nikiwa kama mzazi, haya wanaotendewa watu wengine, na mimi roho inaniuma nikiwa kama mzazi. Na kama mwenzangu mjumbe alivyotoka kuongea, amesema uchungu haujuaye mzazi. Ni mzazi atakayejua uchungu, ni sisi wazazi tuliopo. Mtu wakuja hawezi kujua machungu mlionayo. Wa majengo na pia ni diwani viti maalum. Tunapokaa na wananchi tunatambua kwamba tunahitaji nini katika kata zetu. Tunapopendekeza alafu mtu mwingine mgeni umepanga ndani ya sebule vyombo vyako, alafu mtu mgeni anakuja anasema pangua upange hivi, inawezekana? Hebu naomba umoja wetu tushirikiane, tutambue ni nini kilichopo mbele yetu, kata yetu tunahitaji nini. Hakuna mtu akuja kutupanga. Tunaomba tunie mamoja, tushirikiane kwa pamoja, tusiwe wanafiki.
Majina yangu naitwa Moses Mwana wa Mshani, ni diwani wa kata ya Muungano. Nimefurahi sana kupata mwaliko wa kuja kwenye kata hii na mimi kuja kuhudhuria mkutano wa leo mahali hapa. Ndugu zangu wana Makambini, nchi hii ya Tanzania, majiji, manispaa na halmashauri na miji pia vinaongozwa kwa utaratibu, kwa kanuni, kwa sheria. Ninaamini kwamba tukizifuata zile sheria, tukifuata kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali, tusipozivunja tutakwenda vizuri na tutakuwa na amani kabisa. Akitokea mtu mmoja au wawili wanaanza kuvunja sheria na taratibu za nchi na kanuni za halmashauri, utakuwa ni uhuru bila sheria ambao utakuwa ni fujo. Hivyo mimi nawashukuru sana wana Makambini kwa kunialika siku ya leo mahali hapa. Nimethibitisha ya kwamba kumbe yale ambayo yanakuwa kwenye kata zetu na tunafanya mikutano na vikao mbalimbali na maamuzi mbalimbali na wananchi kutoa vipaumbele, naamini sasa leo kwamba na ninyi vipaumbele vyenu mlikaa mkafanya mikutano mkaibua vipaumbele mkavithibitisha kwamba viende kule halmashauri, twende tukavijadili.
Makambini safi. Mimi naitwa Emmanuel Kibona, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tokyo. Kabla sijaweka maiki chini, nataka nizungumze kwamba tumekuja kujadili maendeleo ya kata ya Makambini. Sisi ni viongozi tu, tutapita, wengine watabadili. Tukiharibu sisi, hata viongozi wa mbele watashindwa kuongoza kwa sababu sisi tutakuwa tumeshaharibu. Kwa tunaomba msijadili kwa sababu ya kukomesha labda viongozi waliopo mbele, bali mjadili kwa ajili ya manufaa yetu baadaye.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Zakaria George Mbiopio, mwenyekiti wa mtaa Makambini. Kwanza niwashukuru sana kwa ujio wenu, naamini mmeacha kazi zenu. Basi niseme tu kwa ufupi kwamba Mungu awabariki sana. Tunahitaji kuwa watulivu. Mkutano huu ni
Kwa sababu ndio wenye dhamana yako. Asante, karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu viongozi wangu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa vyama vya siasa, wananchi wa kata ya Makambini na waandishi wa habari, habari za asubuhi. Nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee aliyetuamsha sisi tukawa wazima na tukafika kwenye mkutano wa leo ambao kimsingi nimeuitisha kama diwani wa kata hii, na ni wajibu wangu pia kuitisha mkutano pale ambapo nahitajika kuitisha mkutano. Lakini niwashukuru nyinyi ambao mmehudhuria mkutano huu ambao naamini wenye viti wangu na mabalozi wameutangaza kwamba kutakuwa na mkutano siku ya leo katika viwanja hivi. Lakini niwashukuru wote Ambao kwa namna moja ama nyingine mmeacha kazi zenu na kuona jambo hili la mkutano ni jambo muhimu kama utaratibu ambao tumejiwekea wa Tanzania kwa maana ya kufanya mikutano na kukubaliana kwenye mikutano. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Makambini, nijitambulishe kwa majina. Najua siku zote inawezekana kuna wageni wanaingia ambao inawezekana wakawa hamfahamu kiongozi, wakawa wanamuona tu kwa sura. Kwa majina anaitwa Ally Ruben Mwafongo, ndiye diwani wa kata hii ya Makambini na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Nina machache ya kuzungumza, lakini nazungumzia sana ni masuala ya maendeleo kwenye kata yetu ya Makambini. Ndugu zangu, inaonekana kata ya Makambini ni kama kata ambayo inafanya majaribio ya kuhitaji vitu fulani na watu wengine majaribio yale wanakwenda kuuisha ndoto ya wana Makambini. Amezungumza mwenyekiti wangu wa vijana ambaye anakaimu nafasi ya mwenyekiti wa kata ya Makambini kwamba tulikuwa na uhitaji wa zahanati kwenye kata ya Makambini, ambapo mpaka sasa hivi ndoto ile imefifia na wameiua watu wachache ambao hawaitakii mema kata ya Makambini, na eneo hilo limeendelea kuwepo hapo, na wananchi walichanga fedha zao kwanza tuanze ujenzi, lakini mdudu ambaye anaendelea kuitafuna kata ya Makambini, wengi wamesema uchungu wa mwana ujuaye mzazi, lakini kila ukipandacho ndicho utakachokivuna. Ndugu zangu wana Makambini, siku zote mimi kama kiongozi nikishirikiana na wenyeviti wangu hatujawahi toa jambo ofisini bila kuitisha mkutano tukasema hili tunataka tuanze kulifanyia kazi bila mkutano. Naamini kila kinachofanyika kwenye kata ya Makambini, kwenye mitaa yetu, tunafanya mikutano, tunakubaliana, mnaniambia mheshimiwa diwani, endelea na hili jambo. Nizungumze viti, lakini pamoja na wananchi, ndio wajibu wake diwani. Ukishaibua vinakwenda moja kwa moja kwenye vikao. Vikifika kwenye vikao haviishi kwa maana ya halmashauri pale. Mkishalipitisha kama halmashauri linakwenda kwa DC ambaye ni mkuu wa wilaya, inaitwa vikao vya DCC. Na vikitoka pale linakwenda kwa mkuu wa mkoa, vikao hivyo vinaitwa RCC. Vikitoka hapo vinaenda makao makuu kwa maana bungeni. Bunge linaanza kujadili. Unapozungumzia bunge la bajeti, halijadili mambo mengine, linajadili mambo ambayo yametokana na serikali za mitaa. Ndio wanaanza kujadili kwa ajili ya kupitisha bajeti. Kwa bajeti haitokani tu kwamba imetoka hewani hewani, bajeti inatoka huku chini na mwisho wa siku inakwenda kule, bunge inajadili. Kwa hiyo ikirudi inakuwa ni bajeti halali kwa ajili ya utekelezaji. Lakini niseme tusijajua nini ambacho kinaendelea kwenye mji wa Tunduma, ambacho kimsingi kwa mara ya kwanza naanza kukiona kwamba sijajua kama ndo serikali inaendeshwa hivyo au ni utaratibu wa mtu mmoja mmoja anaweza kaufanya. Lakini ndugu zangu, hatukuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kuwa diwani, nimefanya mikutano na nyie sana, sio mmoja, mikutano mingi. Na mikutano hiyo tulikuwa tukiifanya hasa tukihitaji kuibua maendeleo kwenye kata yetu, kuibua miradi ya maendeleo kwenye kata yetu. Na miradi hiyo, kwanza niliniambia mheshimiwa diwani, kata ya Makambini hatuna shule, na mimi nakubaliana kata ya Makambini hatuna shule. Lakini mheshimiwa diwani, tunahitaji eneo hili hapa libadilike, tubadilishe matumizi kutoka parking ya malori tuifanye iwe stendi kuu ya mabasi. Nikalipokea, nikaanza wajibu wangu wa kwanza, kwa kuwa hatuna eneo la shule ya msingi, nikishirikiana na wenyeviti wangu hawa tumehangaika, tumepata eneo ambalo liko nje na eneo hili, na nimekuwa nikiwaambia kwenye mikutano kwamba taratibu za malipo zinaendelea na tumeshakubaliana na mwenye eneo, na barua tuliandika kwa maana ya mwenye eneo alipo iko halmashauri pale na nakala ninayo, kwamba sasa halmashauri inapaswa imlipe yule mzee, lakini ujenzi wa shule ya msingi uendelee kwenye eneo ambalo nafikiri tulikuwa tumelipata. Lakini tukakubaliana kwamba hapa kama nilivyosema kwamba iwe stendi ya mabasi ambayo Nafikiri maneno haya na kauli hii ilitoka kwa wananchi wangu ambao ni nyie. Tumelipitisha bungeni, limerudi kwa maana wizara imeidhinisha kwamba kila mkono pale umegusa. Waheshimiwa hao wana sahihi zao wenye viti, mimi nina sahihi yangu kama diwani, lakini mtendaji wa kata na sahihi yake kama mtendaji, kwa maana hilo eneo limekwenda kwa maana ya ngazi ya halmashauri. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nina sahihi yangu, mkurugenzi ana sahihi yake. Limetoka hapo limekwenda kwa mkuu wa wilaya ana sahihi yake. Limetoka hapo limekwenda kwa mkuu wa mkoa ana sahihi yake. Limekwenda sasa wizarani, limethibitishwa kwamba sasa ni miradi ya maendeleo na bajeti yake imepangwa kwamba sasa yanatakiwa akafanyike kila kwenye halmashauri, na sisi tukarudishiwa. Na bahati nzuri tulivyorudishiwa, wajibu wetu sisi kama madiwani ni kwamba bajeti inapoanza lazima tuwaambie kwamba sasa kwa kuwa imerudi, ni vema mwaka unapoanza shughuli ziwe zimeshaanza. Kwa hiyo tulimwambia mkurugenzi atangaze, awatangazie wananchi wa mji wa Tunduma kwa maana ya wahitaji. Ninyi ni mashahidi, gari ilipita kuwatangazia kwamba Makambini kuna stendi inatakiwa ijengwe pale, kwa wananchi mnatakiwa mkaombe ili mpate vibanda vya biashara kwenye eneo la mzunguko wa stendi. Mmeomba, na tangazo lilikuwa nasema kabisa mwisho wa maombi ni tarehe 30 mwezi wa 4. Wananchi wameomba, waliomba wananchi kama 399 kwenye kumbukumbu zangu, na idadi ya vibanda pale ni 266. Kwa hiyo maombi yaliombwa na michakato iliendelea. Mchakato umefanyika, wamemaliza mchakato, wenye kupata wakawa wamepata, wakapelekewa, wakarudishiwa message kwamba wanatakiwa sasa waende wakapewa utaratibu wa kulipia, lakini na utaratibu wa kuanza ujenzi. Kuna baadhi ya wananchi hapa nafikiri walipata, walibahatika, na wengine hatukupata, lakini tunaamini kabisa stendi inapokuwa imejengwa itakuwa ni faida ya kwetu sisi wote kama wakazi wa Makambini, lakini pia kama wananchi wa mji wa Tunduma. Wamelipa laki laki zao pale, na ramani iko kwenye idadi hiyo hapo. Ramani ya hiyo stendi iko hapo. Sasa tunasubiria ujenzi sasa unakwenda kuanza wa stendi. Imetokea sintofahamu ambayo sasa nimeanza kupigiwa simu kama diwani kwamba tunaona magari yanatolewa hapo, lakini tunaambiwa kwamba ni ujenzi wa shule unatakiwa ujengwe hapo. Sasa kama diwani kumjibu mtu mmoja mmoja kwa simu au kwa kukutana naye nikamjibu mmoja mmoja sio utaratibu. Nikaona sasa niitishe mkutano wa nyie mlionituma, nyie mlioibua hiki, ili tuzungumze kwa pamoja, isije ikaonekana diwani nilala usingizi nyumbani kwangu nikaamka nikasema stendi, kumbe wananchi wa kata ya Makambini walifanya mikutano na wakakubaliana na watu wengine kwamba hapa tunahitaji shule. Kwa hiyo nahitaji nipate majibu leo hapa, ili ikiwezekana, kwa kuwa mkuu wa wilaya ni wa kwetu sisi sote, aje afanye mkutano azungumze na wananchi wa kata ya Makambini baada ya majibu. Kwa hiyo mimi nafikiri wenye majibu ya hiki ni nyie, lakini pia bajeti huwa haipanguliwi kienyeji yenyeji kama ambavyo inataka kufanyika sasa. Tumekwenda mpaka kwa waziri mwenye dhamana, naye anashangaa kwamba ukishakuwa na miradi ambayo imepitishwa na wizara, sheria ya mwaka 2015 iliyopitishwa ni kwamba mkitaka kubadilisha matumizi ya ile bajeti lazima tena irudi bungeni. Yaani aweza akasimama tu mkuu wa mkoa akasema hapa tunabadilisha 1 2 3. Yaani anatakiwa irudi tena wapi? Bungeni upya, ikajadiliwe tena upya, ndipo irudi kwa utaratibu mzuri. Hawezi akaja mkuu wa wilaya akasema hapa tunabadilisha hivi, lazima tena irudi wapi? Bungeni. Kwa hiyo haya ni maelezo ya waziri mwenye dhamana wa TAMISEMI, alikuwa anayatoa majibu haya baada ya kumfuata kwamba kuna 1 2 3 kwenye mji wa Tunduma kuna sintofahamu kati ya mkuu wa wilaya lakini na baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nafikiri kuna mikakati inayoendelea hasa ya kudhoofisha maendeleo ya mji wa Tunduma, hususan kata ya Makambini. Kila kinachoanzishwa na wananchi wa kata ya Makambini kwa mapenzi yao, kuna mtu anafifisha ndoto za wana Makambini kana kwamba wana Makambini uelewa wao na akili zao hazijitoshelezi. Sasa huyo anakuja kutupangia kwamba anahitaji hiki badala ya kile. Hili nimeliona Nimesema hapo tulianza na stendi ya nani, tulianza na zahanati limefifishwa, lakini tunakuja na stendi na yenyewe inaanza tena kwa kufifishwa vile vile. Sasa sijajua kama wana Makambini kuna watu ambao wanafikiri tukisababisha hili jambo kama halitafanyika tunamkomoa Ali Mwafongo ambaye ni diwani, watakuwa na jidanganya. Tutakuwa tunajikomoa sisi wote wana Makambini, kwa sababu kitakapokuwa kinajengwa hicho kitu hapo haimaanishi mimi nitakuwa natembea nacho mfukoni kwamba ni cha kwangu, natembea nacho naenda ninakoenda nacho. Kitabaki kwa maslahi ya wana Makambini, kwa maslahi ya wana Tunduma wote kwa ujumla, lakini tutakuwa tumeongeza ajira kwa wana Tunduma pia. Sasa ni mambo ambayo kimsingi nimeona niyalete kwenu tuyachanganue kwa upana na marefu ili
Watu watanyosha mikono, tutawapa ridhaa, watazungumza. Baada ya hapo atasimama tena mheshimiwa kuyajibia hayo, na yale ambayo yatakuwa yako nje basi atajua ni namna gani atakavyoyaweza kuyaweka ili yafike mahali ambapo yanatakiwa kufika. Nimeeleweka, si ndio? Haya ni nafasi yenu, tunahitaji mikono ili watu waweze kuchangia. Ameruhusiwa hapo, karibu ndugu yangu. Kwa utaratibu tutafanya hivi, kabla hujaanza kuzungumza utajitambulisha, unaitwa nani, unatokea mtaa gani, alafu utaendelea na mchango wako. Karibu kiongozi wangu.
Sauti yangu naona itakuwa kubwa. Kwa majina naitwa Raymond Paulo Songo, ninatokea katika mtaa wa Tokyo. Jambo hili kweli ni miongoni mwa waathirika hasa kisaikolojia. Nilipopata hizi habari nilishtuka. Kuna wakati mimi nilimfuata moja kwa moja diwani ili kunihakikishia, lakini maneno aliyoyaongea ndio anayoyaongea na leo. Lakini nataka kukizungumza katika muhadhara huu kwamba mwenye matatizo sio mkuu wa wilaya. Wenye matatizo tunao hapa hapa, wanatumia sauti ya mkuu wa wilaya kama ndiyo msemaji kwa ajili ya kuweza kupangarua maendeleo ya eneo letu. Hawa ni watu ambao ni michwa, ambao hawana amani na sisi watu wa makambini, ijapokuwa tunakula nao, tunaishi nao, lakini hawatutakii mema. Na hata sasa wapo hapa wanasikiliza. Unajua mkuu wa wilaya kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na pia ni kaada namba moja wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo wanachokifanya wao watu wachache tu, unaona, ni sawa na mtu akabeba kinyesi akakileta sebuleni. Umenielewa? Ili mama sasa anaohusika na kusafisha sebule alaumiwe kwamba mbona unaweka vinyesi hapa. Ndicho wanachokifanya. Na wengine walikuwa ni miongoni mwetu, ila wamejinasua, wametoka, na ndio wanaotoa plani ya uchafu huu ambao sasa hivi unatutesa. Umenielewa? Najua nimekuchoma. Ombi langu watu wa Tunduma na wakazi wa Sogea pamoja na wana Makambini kwa ujumla, ili jambo tusikubaliane nalo, tusikubaliane nalo kabisa. Kwa sababu gani? Kuwepo stendi mahali hapa kutatoa fursa kwa bajaji kututoa pembeni, kutuleta mahali hapa, kutaleta ajira, anayeuza peremende, anayeuza nyanya, yani kila mmoja atapata fursa hapa. Hata wewe ambaye sasa hivi unaonekana uko kinyume, umenielewa? Hapa mambo ya siasa na maendeleo ni vitu viwili tofauti. Tutakapoweka stendi hapa, sio kwamba Chadema ndio atakayenufaika ama TLP, sisi sote tutanufaika.
Hata kama uliambukizwa uchafu fulani katika fahamu zako, hebu jirudi ujue kwamba hili jambo unajichafua mwenyewe. Jamani, tushirikiane hapa. Hupambani na viongozi hawa, unapambana na sisi na watoto wetu na ramani ya mji wa Tunduma. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Mimi naitwa Alex Mahenge, wengi wananiita Stonka, ukipenda niite Mkinga ambaye sina duka. Mimi nina ushauri kidogo, sina swali, lakini pia ningependa kwamba nimshauri meya wa mji ama mheshimiwa diwani kwamba mimi mwenyewe ningependelea, kwa sababu natoka katika eneo hili, nilikuwa napendelea sana eneo la stendi liweze kuwekwa hapa. Kwa ajili gani? Nimeambiwa pia kwamba kulipendekeza iwekwe shule. Ukiangalia kwa mtu mwenye akili zako timamu ukaweka shule hapa, na sisi tuna mabinti, nimepata binti juzi, atapata ujauzito kabla hatajamaliza la saba. Kwa hiyo swala la shule mimi mwenyewe nalikataa, ingawa ni journalism, mwandishi wa habari, lazima niongee kitu ambacho kiko sahihi. Mimi nawashukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma kwa kujitokeza, lakini swala la shule kulingana na psychology tunalikataa. Tunahitaji stendi iweze kuwekwa mahali hapa ili na sisi wananchi ambao tuko hapa tupate fursa. Yawezekana na mimi wakanikopea nikajenga kagesti pale, madereva na wa magari makubwa, madereva wa haisi kidogo na mimi wakaja kuniungisha pale, lakini swala la shule nalikataa. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye mkutano kwa mara nyingine.
Pamoja na wananchi wote tunajua kabisa kwamba mkuu wa wilaya ndio mtawala wa hii wilaya ya Momba, ndio mtawala wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa kifupi tu ndio rais wa wilaya yetu ya Momba. Lakini sijakumbuka tarehe nilihudhuria pale mkutano wenu. Wewe mwenyekiti wa halmashauri mkishirikiana na mbunge ulitangaza kwamba tunaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya ambao ndio mtawala wa hii wilaya, kwa maana uliondoa ushirikiano na serikali, ndio maana halisi. Lakini hakuishia hapo, ulienda mpaka kwenye baraza, na mimi nashukuru Mungu siku hiyo nilihudhuria baraza. Ulisema tunaondoa ushirikiano, na nakumbuka katibu tawala alizungumza akasema hiyo kuondoa ushirikiano na DC italeta shida. Mkasema sisi tutabaki kuwa madiwani kama italeta shida. Sasa kama uliondoa ushirikiano na serikali, hizo fedha zitatoka wapi? Kama naomba mnisikilize.
Naomba tuwe watulivu. Tuwe watulivu, tumsikilize mtu anachoongea amalize. Tutulie, aongei siasa, anazungumza mambo ambayo nafikiri nitayajibia. Hebu tuwe watulivu, tuwe watulivu.
Endelea mheshimiwa.
Nashukuru kiongozi, na mara nyingi mtu ambaye asikize mwenzake huwa anakuwa amekosa busara tu ya kawaida. Kwa hiyo mimi naomba tutulie, kama tuna uwezo wa kuchanga. Hata mimi niko makambini, ujue tatizo utakalopata makambini hata mimi litanigusa. Kwa hiyo naombeni kila mtu ajenge hoja yako. Utakapokuja hapo na uwezo kaklashi then tukasonga mbele, ndio maana yake. Mkitaka kuleta siasa sasa hivi.
Ndugu zangu, kimsingi hapa hapakuwa na maswali, kulikuwa na ushauri, lakini Mheshimiwa Nawa ameuliza hili, kuna maswali. Nafikiri amesema hana kumbukumbu ni tarehe ngapi ambayo tulisema tunaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya na fedha zinatoka serikalini, tutazipata wapi? Kwanza niwaambie wananchi wa mji wa Tunduma, zile fedha sio za Chama cha Mapinduzi, zile fedha ni za Watanzania, ni kodi za kila mmoja ambaye yuko hapa. Kwa hiyo hakuna fedha za serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuna fedha za serikali ya Watanzania. Hilo kwanza mlielewe. Na unaposema unaondoa ushirikiano na mtu fulani, Ina maana kuna jambo. Mimi kama kiongozi nikishirikiana na waheshimiwa madiwani nilitamka haya maneno kwenye mkutano wa hadhara kweli, lakini pia nilitamka maneno haya kwenye baraza ambayo kimsingi amesema niseme tulikosea. Siwezi kusema tulikosea wakati kuna kitu ambacho kipo. Wananchi wa mji wa Tunduma walitutuma tusimamie fedha zao na shughuli za maendeleo. Sasa unapobaini kuna upotevu wa milioni 232, alafu unahitaji watu wajieleze kwamba kuna upotevu wa fedha hizi, mkuu wa wilaya anasema hakuna sababu ya kujieleza. Unaona kama kuna kitu ambacho kipo katikati hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu, sikutuma udiwani wangu kwamba niende kunyenyekea kwa sababu eti nikisema natoa ushirikiano kwa vitu ambavyo vina msingi, yani kuna kitu kitatokea alafu nianze kuyumba. Ni kitu ambacho kama kiongozi lazima nizungumze, na ndio maana nimesema unapomsema waziri mkuu, sio waziri mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapomtamka Mheshimiwa Rais, sio rais wa Chama cha Mapinduzi, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaponitamka mimi diwani wa kata ya Makambini, sio diwani wa Chadema, ni diwani wa wananchi wa kata ya Makambini bila kujalisha vyama vyao. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba amezungumza ndugu yangu Nawa Julius hapa, ambaye kimsingi alikuwa mwenyekiti wangu wa kata, na hata yeye aliliki kusema maneno haya kwamba Chama cha Mapinduzi wanataka kujenga vilabu, sisi tunahitaji zahanati. Wakati huo akiwa ndani ya Chadema aliyasema haya maneno. Kwa hiyo na mimi naendelea kuyasema kwa sababu ndicho ambacho kilikuwepo, na ndio wachache tuliosema kwamba inawezekana wakawa wanawatakia mabaya wana Makambini, lakini kama wanawatakia mazuri wana Makambini, kwa hiki kilio hakimgusi mwana Chadema, mwana TLP, mwana NCCR, mwana CUF, kinatugusa sisi wote. Kwa hiyo niseme, anaposema kwamba mnasema mnataka mjenge shule, mnataka mjenge zahanati, hizo fedha mtazitoa wapi wakati mmekisema Chama cha Mapinduzi? Ukisema Chama cha Mapinduzi kama viongozi ni wajibu wetu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinaunda serikali. Kwa kama kinaunda serikali alafu kinafanya ovyo, kwa mimi kiongozi kukisema siwezi kuacha utawala. Mimi ni kiongozi. Sasa utawala pia unatakiwa utumie vizuri. Hakuna siyejua. Yaani hivi napoanza kusema jamani mimi ndio diwani, hakuna, yani kuna mtu ajui kama mimi ni diwani hapa? Hakuna asiyejua kama mimi ni diwani hapa. Nianze kusema mimi ndio diwani wa Makambini, kila mmoja anajua, nyinyi ndio mlinichagua. Kwa hiyo unapokuja sehemu unasema mimi ndio mkuu wa wilaya, tunajua wewe ni mkuu wa wilaya. Alafu nasema watashindana, hawatashinda. Sisi hatushindani. Sisi tunashindana na maendeleo ya mji wa Tunduma. Wananchi hao wametuchagua tulete maendeleo, sio kushindana. Hivi kesho mimi nianze kuja kwenu kwamba eti sikuleta maendeleo kwa sababu nilikuwa nashindana na mkuu wa wilaya. Mimi sishindani na mkuu wa wilaya. Na wala sijakaa nikaanza kusema eti nashindana naye. Nashindana naye kwa lipi? Kwa sababu kwanza yule ni mteule wa rais, ambaye wengine wamesema hapa anaweza akawepo leo, kesho asiwepo. Lakini neno mkuu wa wilaya litaendelea kuwepo. Atakuja mtu mwingine kwa sura yake ni nyingine, lakini mkuu wa wilaya, tumesikia hapa sasa hivi vyombo vya habari vinasema wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa karibia 100 wanakwenda kufanya nini? Kufyekwa. Sasa kama kuna wengine watafyekwa huko, walikuwa ni wakuu wa wilaya, wamefanya madudu yao, unasema kwamba kwa nini waliondoa ushirikiano?
Mimi narudi kwenye ajenda. Ajenda inasema nini maamuzi yetu au msimamo wetu juu ya ubadilishwaji wa matumizi ya uwanja huo wa Makambini.
Tunaomba jina.
Kwa majina naitwa Jeremia Mwakalinga, mkazi wa tawi la Kanani au mtaa wa Kanani. Sasa hoja iliyopo mezani, unaweza ukauliza swali ama ukachangia. Mimi natoa mchango, siulizi swali. Ni kwamba tulikaa vikao halali kupitia viongozi wetu wa kata, tukajadiliana kama tulivyopewa taarifa na mheshimiwa diwani, yakapitishwa. Sasa yaliyotokea, mimi kama mkazi wa Makambini, kubadilishwa matumizi la eneo la Makambini kutoka stendi kwenda shule Kwanza sikubaliani nalo. Lakini la pili, haimaanishi kwamba shule haina umuhimu. Shule ina umuhimu sana, lakini tufuate utaratibu. Sisi ndio tuliopanga, tunataka kitu hiki kifanyike hapa. Mkuu wa wilaya kimsingi ni mtawala wetu, lakini sijui nitumie Kiswahili gani, ni mtawala ambaye niseme simfahamu, hajawahi kuja kwenye kata yangu hata siku moja kwamba mimi ndio mwakilishi wa rais, wananchi wa Makambini mnifahamu. Sijawahi kumuona. Kama kuna mtu amemuona kata Makambini hapa anyoshe mkono. Sasa kwa sasa anatufanya kama anatupenda sana. Kama anatupenda aanze na zahanati pale. Wakina mama hawa wanapata shida, wakina mama hawa wanapata shida usiku kutoka Makambini kwenda Roma kule juu. Kama anatupenda aanze na zahanati. Lakini vile vile mimi sielewi, kama anataka wananchi wa Tunduma tuwe na elimu bora, abadilishe vilabu vya Kaloleni viwe shule, vilabu vya Tukuyu viwe shule. Mnanielewa? Wao walijenga vilabu vya Kaloleni ili tulewe. Kwa hiyo kwa sababu ana akili nyingi, abadilishe vilabu vya Kaloleni ajenge shule, aende kule Tukuyu ajenge shule. Lakini sisi tunafanya maendeleo kwa taratibu. Tulipanga kwamba tunaanza na stendi, tujenge stendi yetu pale watu wapate ajira. Lakini viongozi wetu wanafanya kazi ngumu, wamepambana na viwanja vya shule toka kule Chapwa, imeshindikana. Wamekuja huko chini, wamefanikiwa, bado malipo. Tunataka nini? Hatugombani na CCM, tunataka maendeleo.
Oh, watu wanataka kujua jina langu. Sata. Mimi naitwa Sata Sinkindile, zungumzia stendi au shule. Kiwauliza wana maswali mawili. Je, tukijenga stendi au tukijenga shule, uchumi wa Makambini unakaje? Kuna watu wasomi wa kiuchumi wanasema tukijenga shule, uchumi wa kina mama, uchumi wa vijana, uchumi wa wazazi kwenye kata yetu hii ya Makambini, wanauliza swali moja: je, uchumi wetu utakuwaje? La pili, kuna watu wenye hela zao ambao tunawaita wawekezaji, wamewekeza hela zao kwenye magorofa, kwenye majumba yote mnayoona barabarani humu. Yale majumba yameajiri watu, watu wamefungua grocery, wamefungua vibanda, wanategemea kwamba wafanye biashara ili waweze kusomesha watoto. Sasa ukiweka shule, hilo ni swala la pili kamanda. Ukiweka shule, je, watoto wa shule watakwenda kunywa pombe kwenye zile grocery?
Wakina mama tunaposikia maneno huku na huku, kwa kweli tumechanganyikiwa, tumekaa kwa sitofahamu ndani ya mwezi wote huu kata ya Makambini. Mimi nilichokuwa nakijua kama binafsi, nilijua kwamba magari yanapoondoka hapa, matraki hayo yanapotoka hapo, ina maana kwamba wale waliokuwa wamechukua vibanda eneo hilo, sasa wanaanza kujenga katikati ya eneo la stendi. Lakini sasa imekuwa sitofahamu, hatujajua kwamba kitu gani kinaendelea hapo, ndo hatujapata jibu. Lakini mimi ninachokijua stendi bado inaendelea ndani ya kata ya Makambini. Hilo ndio langu. Mheshimiwa, ikija kujengwa shule eneo letu hili kata ya Makambini, eneo hili la katikati, hilo eneo kwa kweli ni dogo. Bado tena wakina mama tulipigania eneo hili la soko. Ujue kwamba mheshimiwa mwenyekiti halmashauri, Ujue kwamba akiweka shule hapo, ina maana soko hamna, watu wamekula sana vibanda vyao, vijana hawana ajira. Mimi nadhani kwamba stendi ikiwekwa, nani hawa vijana watapata ajira ndani ya stendi. Hawa vijana waume zetu wataenda wapi?
Kwa jina naitwa Enea Swira, niko hapa. Mimi kwa kweli shule sijaipenda wala nisihitaji shule mtaa huu. Tunaomba iwepo hapa stendi. Kama stendi hamna, iwepo malori. Ndio hicho kitakachokuwepo. Shule hapana, shule ya nini? Shule zipo nyingi. Kama ipo shule zijengwe mbali huko. Hapa sio eneo la shule. Tumezaa watoto wetu hapa, watasoma wapi? Hawezi kusoma hapa. Tunao wengi. Mimi shule siipendi, siipendi, siipendi hapa.
Katika stendi hiyo tumetoa shilingi 20,000 na mimi nikiwa mmojawapo. Hata mume wangu akitoa ni mimi mwenyewe. Amekuja ametoa shilingi 100,000 katika benki ili tupate chumba. Tumetoa katika benki hiyo, imepokea. Haya, leo hii tunaambiwa kwamba mkuu wa wilaya anakuja anasema hapa itakuwa shule. Sikilizeni, shule wote tunapenda, lakini tukitazama mazingira kwa watoto wetu tuliowazaa wanaenda na teknolojia ya kisasa, haisomi hilo eneo, halisomi.
Kama wananchi tulikutana hapa tukakaa tukajadili tukafikiana kwamba pajengwe stendi, basi stendi inatakiwa ijengwe. Kawaida kina mama ndoa husika wakubwa wa nyumba zetu, mgeni anavyotoka nje atakujeje ndani ya nyumba yako kupangia kwamba labda leo nataka nile hiki nile hiki, lakini wewe mwenyeji wa nyumba hiyo ndio unatakiwa uamue kwamba leo tunakula chakula hiki cha aina hii. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa eneo husika la kata hii ya Makambini tulikaa hapa tukaafiki kwamba hapa tunatakiwa tujenge stendi. Swala hilo hapa stendi lazima ijengwe, na isipojengwa sisi kama vijana wa eneo husika hapa patachimbika. Kwa sababu la kwanza, mimi sio mzungumzaji.
Na aliyechaguliwa mwingine asogee kabisa kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Ezekia Nembwite Mwakifyala. Mimi kitu ambacho nataka kujua, mwenyekiti diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, kuna mambo yanayoongelewa mengi. Walisema mwenyekiti wenu ndio aliyeiba hela halmashauri, ambayo yanaongelewa kila siku. Hata leo asubuhi lazima waweke mikutano ya asubuhi. Nilikuwa naomba hata wenye viti wa mitaa kama wapo watu wao itakia kuitisha mikutano, tuwapigie kura, maana hao ndio wanaotupiga nondo usiku, maana kila siku asubuhi vikao, jioni vikao, usiku vikao. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunaenda au tunarudi, alafu hao hao ndio wanaenda kuzuia maeneo ambayo yanataka kufanya nini, kujenga shule. Kama mimi kuna watu ambao yani nimewabaini, hata kuwabaini, wananiambia wanasema mlijifanya mnajua kuongea, saizi tumezima midomo. Kwa hiyo watu hao wanaoongea alafu wako kata ya Makambini hii. Hivi ujue wewe hapa tulipo tuko watu wengi sana. Kakatokea mchawi mmoja hapa kaleta hatari yoyote hapa. Hivi kuna mtu anaweza kapona? Wote tunaangamia. Ndio sawa na mchawi ambao yupo Makambini, anaenda kuleta mvua ya mawe wakati hata watoto wake inabonda. Kwa hiyo saizi naye anapata shida na sisi tuko kwenye shida. Ndio hivyo.
Zako zote unazozifanya katika kata yetu ya Makambini, tunajua una mapenzi na sisi, tumekushuhudia toka ukiwa mwenyekiti, jitihada zako ni kubwa. Lakini naenda kwenye swali langu, nataka kusema kwamba eneo hili ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema kwamba aweke shule, sisi tuna uhakika kabisa Mheshimiwa diwani umeitisha mikutano mara nyingi sana, tumejadili, sisi ndio tuliokupa kwamba upeleke halmashauri eneo hili tuweke stendi. Nashangaa kwamba inakuwa vipi tena mkuu wa wilaya anasema pawe shule na sisi ndio tunaozaa watoto. Yeye sijui kama ana watoto kule ambao atawapeleka shule hapo, kwa sababu eneo hili kwanza, moja, pana baa, pana gesti, pana barabara pande kuu zote. Maana yake anataka kusababisha ajali. Ajali nyingi tutaokota hapa. Pia watoto watapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mtoto hata ukimwahidi nyumbani, mseme mtoto wangu nataka nikuletee nini, atakwambia niletee chips. Hata ukienda naye kwenye mgahawa, kuna wali, kuna ugali, nikununulie nini? Nipe chips. Je, ukimweka mtoto mahali hapo, mtu akasema twende nikakununulie chips, akaingia naye kwenye baa, akakata kichwa mtoto wako, jioni mtoto aonekana, anza kutafuta mtoto wangu amepotea. Tatizo mazingira ya shule iliyopo. Kwa hiyo mimi kama mimi nakataa
Kwa jina la Yesu. Narudia, nakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hatutaki shule mahali hapa. Sisi
Mkuu wa wilaya aje afanye mkutano hapa, alafu awasikilize wananchi wa kata ya Makambini wanasemaje. Kwa mimi nafikiri kwa kuwa ana ratiba ya kuzunguka kufanya mikutano kwenye kila kata, naamini atakuja hapa. Na mimi niwaombe, nirudie tena niwaombe, siku mkisikia mkuu wa wilaya anakuja hapa, siku mkisikia mkuu wa wilaya anakuja hapa, jitokezeni kwa wingi, mumsikilize. Wale ambao tunasema hapo tujenge shule kwenye eneo ambalo liko hapo kulikuwa na paki malori, tunyoshe mikono juu. Tunaosema tujenge shule, demokrasia ni demokrasia. Tuseme apite. Demokrasia ni demokrasia. Stendi ya mabasi kwenye kata ya Makambini, tunyoshe mikono. Nyosheni mikono hivyo hivyo, nyosheni mikono. Nyosheni mikono, nyosheni mikono.
Mtumie rais ili aione.
Ndio.
Niko huku Makambini toka 2007. Makontena nimeyakuta mwaka 2006. Serikali ndio ilileta, halmashauri ya mji ndio ilileta makontena haya hapa.
Ndio.
Sasa kama halmashauri ya mji inasema iwe shule, sisi wananchi hatuwezi kupishana nayo sana. Kwa sababu kwenye vikao vile si hatukuwepo, aliyekuwepo kule ni mwenyekiti wa mji ambaye yeye ni mwenyewe ndio mwenyekiti wa halmashauri na ndiye diwani wetu wa kata hii ya Makambini.
Wewe kama wewe unalizungumzaje hili swala la serikali?
Kwa sababu yeye ndio ilipendekeza, na kama inabadilisha serikali inajua yenyewe itafanyaje. Mwanzo ilipendekeza yenyewe iwe yayo makontena, na leo kama itasema itakuwa shule, itakuwa stendi, ni sawa tu. Mimi lolote nakubaliana nalo.
Wewe unapendekeza kwamba iwe stendi au iwe shule?
Yaani serikali itakavyoamua ndio hivyo hivyo. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Aliko Mlwafu, ni mkazi wa mji wa Tunduma tena Makambini. Mimi kama mimi napendekeza iwe shule kwa sababu huko huko kwenye shule kutatokea vijana ambao watatufaa kwa baadaye, watakuwa madokta, watakuwa walimu. Stendi zipo sehemu nyingi sana ambapo kunaweza kukaweka stendi. Mimi kwa ufupi kwenye mawazo yangu ni hayo.
Asante. Kwa majina naitwa Tadeo John Mwenga, ni mkazi wa eneo la Tokyo, kata Makambini. Kimsingi kabisa mimi kwa pendekezo langu pale kijiografia hapa tuhusu hapa husiani kabisa na kujenga shule. Pale panahitajika stendi kwa ajili ya kutanua mji wetu wa kata Makambini ukae vizuri. Shule tunaipenda, lakini kijiografia haijawa rafiki kati ya sisi wazazi pamoja na wao wanaotaka kuweka shule. Lakini kiukweli kabisa pale stendi kwetu itakuwa ni vizuri zaidi kuliko hiyo shule. Kijiografia pamekaa sio rafiki zaidi, pana mabaa, haitakiwi. Tutakuwa tunajenga maadili gani kwa watoto wetu?
Sara Jimpoli, kwa nafasi hii nashukuru sana. Mimi ninachopendekeza kwa kweli kuwa stendi hii watoto wetu tutapoteza wakubwa sana. Haiwezi kawa stendi penye mahali penye mabaa, penye mahoteli na shule. Shule haiwezi hapa kuwa stendi ndio safi, lakini anapokataa kuwa sio stendi, sio nani hapa iwe shule, shule haiwezekani. Na sisi kweli tunaumia sisi wazazi. La pili, tunachoumia wazazi, tunaomba na hospitali ijengwe hapa wanapokataa, wanaposema asijengwe hospitali. Linatuuma sisi wazazi kwa sababu wao wenyewe wanaokataa wanataka vio vilabu vya pombe.
Pombe hatuwezi tukaenda kujifungulia vilabuni hata siku moja. Hata yeye alipo hapo watoto wao hakujifungulia hospitalini wanapozaa wake zao. Tunaomba watoto wanaumia wanapofika kule juu hospitali wanakuwa wameshapoteza watoto, injini zile zimeshafunguka, mtoto yuko njiani, anafika nyumbani mtoto ameisha, anafika hospitali mtoto amekufa. Je, huyu mheshimiwa tunamuomba, watu walijitolea matofali hapo, mchanga, mawe, lakini wakasitisha, wakaja kupiga na mabomu. Kwa hiyo wanatuweka wapi kupoteza kiumbe cha baadaye kesho, ambacho wao watakuwa ni marais, watakuwa ni mawaziri. Kwa nini wasitufanyie mambo mema hospitali iwe jirani? Hata kama mtu ameshindwa ndiye apandishage kule juu. Kufika juu kule mtoto ameisha.
Mimi naitwa Furaha Bukuku. Mimi binafsi kinachonisikitisha, sisi hapa wananchi kweli toka awali tulikuwa tunakerwa na shule kihususa, lakini kwa mabadiliko yaliyotokea kiserikali tuliambiwa kwamba sasa ule utaratibu wa serikali kusitisha, yani kwa ghafla kwenye eneo husika ambalo wao sijui walitafuta utafiti wao kabla hawajawasiliana na sisi wananchi. Linalotukera ni hili, ni kweli waliweka tangazo kwa ujumla kwa pamoja wakiwa serikali kwamba hapa tunataka kuwaridhisha wananchi, kuwawekea mahali eneo husika kwa iliyo eneo la stendi. Sasa ghafla hili linatusikitisha wananchi wa kawaida kwamba imekuweje tena limebadilishwa kwa haraka bila kukaa na wananchi husika kuhusiana na eneo husika la wananchi kwamba waafikiane wana lengo gani na wanazumuni gani kuelekea eneo husika. Linasikitisha kwamba sasa wanatuwekea ghafla kwamba hapana, inataka iwe shule. Linalosikitisha, yeye mwenyewe akiwa mkurugenzi tulisoma mabango humu yakiidhinishwa kwamba kila anayetaka mhusika wa eneo hili aweke asilimia zake kiingilio shilingi 20. Na kihususa walisema katika kamati zao za halmashauri ya mji kwamba kila anayehitaji lazima apewe utaratibu kwenye eneo husika la serikali. Sasa hili linalokuja kwetu linakuja kinyume na vile sisi wananchi tulivyokuwa tunatarajia. Ni kweli maumivu ya shule yalikuwepo, lakini bado yalibadilika baada ya wao wenyewe kubadilisha kisaikolojia. Ushauri wangu ni hivi, sisi wananchi wa kawaida wa eneo husika la Tunduma tunakerwa na mbadiliko wa shule.
Mimi naitwa Baraka Sanga, mkazi wa hili eneo. Mimi nilichokuwa naomba serikali kama mkuu wa wilaya ajaribu kukaa na wananchi ambao ndio sisi, tupate kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaweza kilicholeta shida katika hili eneo. Maana hapa atazungumza kiongozi huyu, atazungumza kiongozi huyu, tunakuwa tuko hewani hatuelewi. Lakini tunaomba tu atafute muda wake akae pamoja na diwani wetu, waje kwa pamoja tuweze kujua ni kipi kinachoendelea hapa penye eneo letu.
Mtazamaji wa DSS TV, hapa nipo katika eneo ambalo ndilo wananchi wa kata ya Makambini kama ulivyosikia wanapendekeza kwamba eneo hili lijengwe stendi ya mabasi ambayo itawanufaisha wao. Kama unavyojua kwamba ni eneo ambalo wamesema kwamba hapo mwanzo ilikuwa ni parking ya malori ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupaki magari makubwa ambayo yalikuwa yanasafirisha mizigo kwenda sehemu nyingine. Na kama ulivyosikia mheshimiwa diwani wa kata hii ya Makambini amekubaliana na hilo na amewasilisha mapendekezo ya wananchi wake kwamba eneo hili wananchi wanahitaji ijengwe stendi na si shule kama watu wengine wanavyodai. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, ni mimi Violet Sanga wa DSS TV.